Ni usiku wa vitasa mkoani Morogoro. Tuko hapa tumepiga kambi kuhakikisha kwamba tunakuletea matangazo haya moja kwa moja, tutakuletea update zote, kila kinachojiri. Kwa kifupi, kutakuwa na mapambano kadha wa kadha, lakini pambano la mwisho litakuwepo kati ya Twaha Kiduku akipigana na bondia anaitwa Lago Kizirio kutoka pale nchini Georgia. Twaha Kiduku ameshapima uzito na ana kilo 76.2 na mwenzake Lago Kizirio ana 76.1. Ukiachana pambano hilo la mwisho, kutakuwa na mapambano mengine kama Ahmed Pelembele yeye atapigana na Pasco Manyota, Habibu yeye atapigana na Saidi Mkola, Sera Alex atapigana na Flora Mchele, lakini Joseph Mchapeni yeye atapigana na Manuel George. Mapambano hayo yataendelea katika hapa kabla ya pambano kuu la kusubiriwa kwa hamu kubwa na watu wengi kati ya Twaha Kiduku dhidi ya Lago Kizirio kutoka pale nchini Georgia. Hii ni Real Media, tuko hapa kukupa taarifa za uhakika na tutakupa update zote kutokana na mapambano haya ambayo yanachezwa pale mkoani Morogoro. Twaha Kiduku ni moja kati ya mabondia anawakilisha vema nchini Tanzania, kwani kama unavyojua mara ya mwisho kupigwa mwenyewe sikumbuki ni lini, lakini ni moja kati ya mabondia ambao wanawakilisha vema hapa nchini Tanzania. Tuliona mapambano kadha wa kadha tu, aliweza kumpiga bondia Mkongo Shimanga, lakini pia akampiga mbondia mwenzake huyu Dullah Mbabe, lakini pia akaja akampiga bondia kutoka pale nchini Misri, mapambano ya hivi karibuni. Leo tuone, je, Twaha Kiduku ataendeleza ubabe wake kuweza kushinda mapambano akiwa ardhi ya nyumbani, na leo yuko mkoani Morogoro nyumbani kwake, tuweze kuona kama anaweza kuwakilisha vyema wana Morogoro, lakini pia Watanzania kwa ujumla. Sisi kama Real Media tunakuletea update zote kuhusiana na pambano hilo kutoka pale mkoani Morogoro. Cha kufanya, subscribe channel yako Real Media, lakini pia ukisha subscribe basi bonyeza alama kengele kwa notification on, kwa maana kwamba kila taarifa tunayokuwa tunaiweka wewe utapatiwa ujumbe. Kwa sasa sisi hatuna cha ziada, tukutakie siku njema.